Harith Jaha, Harith Jaha.
Amapiano. Hey, amapiano. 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 Mama sije kunizidi huyu. Hey, we amapiano. Amapiano.
Harith Jaha, Harith Jaha.
Hey, amapiano. Karibu sana popote pale ambapo unatufuatilia sisi hapa SNS. Mimi naitwa Harith Jaha. Karibu sana katika Utajua Hujui. Hii hapa nyingine tena inatukutanisha sisi kwa pamoja na kupeana yale yote ambayo tumeyakusanya kwa ajili yako. Instagram andika Harith_Jaha, unakuwa umenipata. Ya kwanza kwa leo inatukutanisha na kijana mmoja ambaye amekamatwa ameiba kuku watatu kwa kuwasukumiza katika sehemu zake za siri, kuwaficha ili asije kugundulika. Unaambiwa kwamba kijana huyu baada ya kuwa ameona kuna upenyo kwamba hakuna mtu ambaye anamuona, alikamata kuku wote watatu akaanza kuwasukumiza mmoja baada ya mwingine katika sehemu zake za siri. Sasa kuku anabaki wanajiuliza, jamani vipi tena mbona giza huku? Wamekata umeme? Kwani siku ilikuwa mchana saa hii tu? Sasa mbona giza? Wanakuja kutamaki, mara tena wanajikuta kama wako kwenye msitu msitu hivi. Mara wamuone anakonda tena, mara waone nini sasa, wanajiuliza jamani vipi? Kumbe bwana umepachikwa sehemu za siri, tena wakiwa wazima kabisa wanapumua. Kupitia video ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inawaonesha wale ambao walimshitukia baada ya kumuona kuwa ana kitambi kitambi, wakati yeye kwa namna alivyo kitambi mwili wake hauruhusu. Hakuna ruksa ya kitambi katika mwili wake. Lakini sasa unajiuliza, huyu bwana hiki kitambi chenyewe, mbona kitambi chenyewe kimeshukashuka tena huku kwenye sekta binafsi? Imekuwa kwa vipi? Sasa ndo kumkamata, wakagundua kwamba huyu bwana kumbe kaiba kuku. Sasa wale mabwana ambao wamemkamata na kisha kuanza kumrekodi video ambayo unaitazama kwa sasa, walisikika wakimuhoji, wengine wakishangaa, wengine wakicheka kwamba bana huyu bwana amewezaje kuiba kuku na kuwaficha katika sehemu za siri tena wakiwa wazima. Unaambiwa tukio limetokea katika taifa la Ghana, ingawa bado hajatufikia taarifa ni katika eneo gani na huyu kijana anaitwa nani, lakini kupitia video hii hapa sisi pia tumeona tukuletee ili na wewe ushangae kama ambavyo sie tumeshangaa. Sasa mimi mwenyewe ninashangaa vile vile, kuku hawa wazima, na unavyojua kuku wanakuwa kile kimdomo chao kile kimekaa namna hii. Sasa kuku yuko kule nani kule sehemu za siri. Sasa nao badala wangefanya ushirikiano wakamdonyoa. Maana mtu akikudonyoa kule tena, sasa usimdonyoe anakonda, unadonyoa wale ndugu wawili wale mapacha wale. Sasa wale kuku wanaenda kudonyoa pale. Donyoa na yeye kwa sababu wako watatu wakifanya ushirikiano pale, wakiwadonyoa donyo donyo. Sasa yule bwana kawaficha huku sehemu za siri. Sasa ile anakuwa kama anashtuka shtuka ile, akishtuka namna hii watu wanakuwa kama anawabusu vile. Kumbe bwana wale kuku wanamdonyoa. Sasa pia bahati mbaya sasa na wao hawakuwa na akili hiyo. Kibaya zaidi hata haieleweki, maana yake kijana mwenyewe huyu sijui walikumbana na harufu gani. Sasa utajuaje bana? Wewe kuku msukumize kwenye boxer tena kabisa mzima, wewe huyo kuku wewe atakuwa na hali gani? Unafanya mchezo nini wewe? Maana kuna mchanganyiko huko wa mambo mbalimbali ya kijamii na soko ya kijamii. Kuku akapumua. Wakasema ehe, Mungu asante bwana, sie tumetoka salama. Hicho unachokiona hapo usifikiri ni bembea mzee. Kwamba eti kuna mtu anakula raha mstarehe. Bwana, unaambiwa hilo ni kaburi la mtu ambaye amefariki dunia miaka mingi iliyopita. Video inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha kijana ambaye amevalia mavazi meusi akiendelea kuzunguka katika kaburi hilo ambalo limejengwa katika mtindo wa kuzunguka vile vile kama bembea hivi. Sasa naye anasikia raha, anazunguka. Watu ni wajasiri bwana we. Mtazama. We bwana we. Wale ambao wanarekodi video hii hapa ama wale ambao wamerekodi video hii hapa wanasikika wakimuuliza kitu gani ambacho anakisikia huyu bwana, basi naye anawaambia najisikia raha, Ni kwa kutumia lugha ambazo ama kabila ambazo ni makabila ambayo yako Ghana huko. Tunafahamu sana katika taifa la Ghana ni katika mataifa ambayo yamekuwa yakichukulia vifo kama ni sehemu fulani hivi ya sherehe ama starehe fulani tu hivi. Yani huko tunatazama kama ni musiba, watu wanalia, wanazimia, wanafariki dunia na wao vile vile. Lakini wao ndo kwanza wafanya sherehe, wachonga majeneza katika mitindo mbalimbali. Jeneza umbo la kiatu, jeneza umbo sio la kitu gani. Sasa wamekwenda mbele mpaka katika makaburi. Kaburi linatengenezwa linawekewa mpaka na ile ya kuzunguka namna hii. Bwana, wewe unaona huyo bwana hapo anavyozunguka zunguka. Halafu hawaogopi, wana ujasiri. Sasa mimi ninakuuliza wewe, ujasiri huo unao? Maana hata wale wanaoigiza igiza movie wale na watazamaga wale. Mtu anaigiza movie mguu mmoja kauweka tayari tayari, yani chochote kikitokea hapo ni nduki. Watu wanapenda kuona makaburi tu. Sasa mwambie aingie yeye. Nani anaingia? Wale bwana utawaona wana huzuni. Movie. Unaona wana huzuni kabisa. Baba jamani wa. Mama wa. Mguu mmoja umekaa standby. Yaani kama kwenye pikipiki kuna mguu mmoja umekaa huko kwenye sehemu ya kuingizia gia huko, alafu kuna mkono mmoja huko tayari tayari kuvuta ile accelerator ile. Sasa ndio na wao wako hivyo hivyo. Kukitokea la kutokea hilo ni kama gia tu ile kwa mtu hayupo. Mnakuja kushangaa jamani fulani alikuwa hapo, yuko wapi? Hayupo. Lakini kwa upande wa Ghana hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii hapa utajua hujui, na kweli mara zote huwa unajikuta tu haujui. Halafu unasema mbona kama najua, kumbe hujui. Halafu ukijua tena unajikuta hujui. Moja kati ya taarifa ambazo zimezua gumzo lakini pia kusikitisha kwa namna moja ama nyingine ni kuhusiana na mume ambaye ameamua kumuua mkewe kwa kumpa sumu kupitia chakula, na kisa na mkasa eti mke alikuwa amekataa kupika. Kwa hivyo mume akaamua kuingia jikoni akapika chakula, halafu akakiwekea sumu. Halafu akampelekea mkewe aende akale. Mama we, mke kachukua chakula kwa kujiachia. Anajua bana huyu nimemweza, akala chakula kile. Na kibaya zaidi amekula chakula hicho akiwa na mwanamke mwingine ambaye anadaiwa kuwa ni binamu yake. Ingawa taarifa nyingine zinasema kuwa ni rafiki yake, lakini nyingine zinasema kuwa ni binamu yake. Walikuwa wakipiga story wakati yule bwana akiwa jikoni. Ile wamekula bwana, unaambiwa wote wakaanza kujisikia vibaya, matumbo yanawanyonga, wakapoteza maisha. Taarifa inatupeleka mpaka katika taifa la Kenya. Huyu bwana amefahamika kwa jina la Sebastian Kamande mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa eneo la Dandora huko katika jiji la Nairobi. Imeeleza kwamba ametenda kisa hicho kwa mkewe aitwaye Rahab Gathoni, sambamba na huyo ambaye nimekutajia kuwa ni rafiki yake ama binamu yake aitwaye Abigail Gathoni. Na imeelezwa kuwa tukio limetokea Machi 29 mwaka huu wa 2022. Hasa baada ya uchunguzi kuwa umefanyika, polisi wanasema kwamba wao walichokibaini ni kwamba hawa wanandoa wawili walikuwa katika ugomvi wa muda mrefu, katika mzozo wa muda mrefu, na inawezekana kabisa ilikuwa ni moja ya vichocheo ama chanzo cha wao kufikia hatua hii hapa mpaka mmoja imefika hatua amepoteza maisha. Hasa imeelezwa kwamba bwana huyu baada ya kuwapa sumu na kuhakikisha kuwa amepoteza maisha wawili hao, yani mkewe pamoja na huyu mwenzake, huyu bwana aliacha miili ikiwa ndani pale na kuamua kutimka mbio, ambako inaelezwa kwamba alikuwa akikimbia kuelekea katika eneo la Embu, ambako bahati nzuri ni kuwa polisi wakafanikiwa kumkamata na kisha kumrejesha kwa ajili ya kuja kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Manake mtu anajiuliza sasa bana, hii vipi? Huu ujasiri huyu bwana kautoa wapi? Mkeo unachukua sumu na mimina vizuri kabisa, ukisikia sorry kwamba kafia hapa kuna cheleani na shona raa, yani ile sumu inaingia kwenye chakula. Halafu mke anapelekewa, bana karibu, tena kwa tabasamu kabisa, karibu chakula bwana, mke wangu. Kumbe umekusha kujua kwamba huyu nimemtengenezea njia ya kumpeleka kuzimu. Halafu mwisho wa siku maskini ya Mungu, mke anapoteza maisha.
Yule mwingine alokuwa anapiga naye story naye ndio hivyo, wanakwenda na maji. Wewe unakwenda kuishia wapi? Nyuma ya nondo. Nondo nondoni. Utabaki unasimulia tu. Mimi bwana, mimi nimefika humu niliua mie. Kwa bana wanandoa huko mkigombana msuluhishe yaishe. Sio kuleteana leteana namna gani mnawasumbua wazikaji, wanazika watu ambao hawakuwa wametarajiwa kufariki muda huo pengine. Na michango ya misibani, watu hela ya michango pia hawana, saizi maisha magumu. Waona muua mwenzako wenzio kule waombolezaji hawana michango, fedha hawana. Halafu wewe unaua, unakuja kusababisha wengine tena nao tena wachange tena fedha. Fedha zao wamejitunzia wao kwa malengo yao, wanazipeleka msibani. Eti bwana mimi nina wivu sana wa mapenzi bwana. Wewe sikwambie mtu mimi naua. Ukiua zika mzike mwenyewe, tusichangishane. Mapenzi. Mimi naitwa Harith Jaha na kushukuru sana kwa kuwa na sisi katika muda wote huu hapa. Katika Instagram ingia andika tu Harith_Jaha, bila kusahau pia mtaalamu wa kamera ambaye yuko nyuma ya kamera hii ambayo tunaitumia siku zote na tunaonana mimi pamoja na wewe, Emmanuel Maganga. Sasa wewe ingia tu pale kwa upande wa Instagram, halafu andika maganga_official TZ. Hapo unakuwa umempata. Kuna mengi ambayo utayapata kutoka kwake. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia anavitengeneza kwa ajili yako. Si unataka kufurahi? Si unataka kuenjoy? Sasa ingia pale kwake. Utafurahi na utakubali kile ambacho ninakizungumza hapa. Bye sasa. Ndio chao wenyewe hiyo. Au hivi. Basi hivi. Au hivi. Basi mimi naenda. Hiyo bye hiyo. Ho, ho, ho.